Karibu msikilizaji na mtazamaji wa 49 Media. Leo ninakuletea historia ya nyoka mkubwa almaarufu kama anaconda. Cha kufanya subscribe, share, comment na utani on notification ili wa kwanza kujipatia habari mpya kutoka hapa. Anaconda ni mnyama mkubwa na wa kutisha wa mito ya Amazon. Anaconda ni moja ya viumbe wa ajabu zaidi duniani, hasa linapokuja suala la ukubwa, nguvu na maisha ya majini. Nyoka huyu amekuwa sehemu ya simulizi nyingi, filamu na hadithi za kusisimua, lakini pia ni sehemu muhimu ya mfumo wa ekolojia wa misitu ya mvua ya Amerika ya Kusini. Katika makala hii tutachunguza kwa undani kila kitu unachopaswa kujua kuhusu anaconda, kuanzia aina zake, tabia zake na namna anavyowinda hadi nafasi yake katika mazingira. Kuna aina nne kuu za anaconda, lakini maarufu zaidi ni green anaconda. Huyu ndiye mkubwa kuliko wote na pia ndiye anayejulikana zaidi. Anaweza kufikia urefu wa zaidi ya mita 9 na zaidi ya futi 29 na ana uzito wa hadi kilo 250. Anakonda mwingine wa pili anaitwa Yellow Anaconda. Ana mwili mdogo zaidi, hupatikana zaidi maeneo ya Paraguay, Bolivia na kaskazini mwa Argentina. Namba tatu anaitwa Dark Spotted Anaconda pamoja na Bolivian Anaconda. Dark Spotted na Bolivian Anaconda ni nadra sana kuonekana. Green Anaconda ana mwili mnene wa mviringo mwenye nguvu nyingi sana. Ngozi yake ni ya kijani kibichi na ina madoa ya giza ambayo humsaidia kujificha katika maji yenye mimea mingi. Macho na pua zipo juu ya kichwa ili aweze kuona na kupumua akiwa ndani ya maji. Anaconda hupatikana sana katika mabwawa, mito na maeneo ya mafuriko katika msitu wa mvua wa Amazon. Anapenda maji kuliko nchi kavu. Kwa kweli, mara nyingi hujificha ndani ya maji huku sehemu ndogo ya kichwa chake ikionekana juu ikisubiri kwa subira mawindo yapite karibu naye. Anakonda anaua kwa kukaba, hana sumu. Anapomvizia mnyama humvamia ghafla, kisha kumzunguka kwa mwili wake mnene na kumkaba hadi apoteze hewa na kufa. Baada ya hapo hummeza mzima mzima kuanzia kichwani. Mawindo yake ni pamoja na samaki wakubwa, mamba wadogo, ndege wa majini na mamilia kama panya wakubwa, kurungu, hata paka mwitu. Kulingana na ukubwa wa mlo aliokula, anaweza kukaa hata wiki kadhaa hadi miezi bila kula tena. Majike ya anakonda huwa makubwa zaidi kuliko madume. Wakati wa msimu wa kuzaa, madume kadhaa hujaribu kumwingilia jike mmoja kwa wakati mmoja. Baada ya kuzaa, jike huleta hadi vitoto 20, muda mwingine huzaa hadi vitoto 40 ambavyo huzaliwa tayari vikiwa vinajitegemea. Anakonda ni miongoni mwa nyoka wachache wanaozaa watoto walio hai badala ya kutaga mayai. Ingawa anakonda ni mnyama mkali na mwenye nguvu, sio kawaida kumvamia binadamu isipokuwa akihisi tishio. Hata hivyo, kutokana na filamu na habari za kutisha, watu wengi huamini kwamba anakonda huwinda wanadamu, jambo ambalo si la kawaida kabisa. Nyoka hawa hawako hatarini kutoweka kwa sasa, lakini uharibifu wa mazingira kama ukataji wa miti kwenye Amazon, uwindaji wa ngozi zao, hofu ya binadamu juu yao ni mambo yanayochangia kupungua kwa idadi yao katika baadhi ya maeneo. Anakonda ni kiumbe wa ajabu mwenye nguvu isiyo ya kawaida, maisha ya kuvutia na mchango muhimu katika mazingira ya misitu ya mvua. Licha ya hofu inayomhusu, ni mnyama wa kuvutia anayestahili kulindwa na kufahamika zaidi kwa wale wanaopenda asili. Anakonda si tu nyoka, bali ni hadithi ya kweli ya uumbaji wa kustaajabisha. Hivyo usisahau kusubscribe na kutani on notification ili uwe wa kwanza kujipatia habari mpya kutoka hapa 49 Media. Asante.